Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Jumanne Sajini amewataka makatibu tawala wa wilaya na maafisa ustawi wa jamii katika halmashauri zote za mikoa ya Mara, Mwanza, Kagera, Geita, Simiyu na Shinyanga kuhakikisha wanatoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kuandika na kuhifadhi wosia, kusajili vizazi, vifo, ndoa na talaka ili kuiwezesha serikali kupata takwimu sahihi zitakazosaidia kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuiepusha jamii katika migogoro ya mirathi. Akizungumza katika kijiji cha Kiabakari wilayani Butiama mkoani Mara wakati wa kufungua mafunzo hayo kuhusu huduma zinazotolewa na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA kwa wadau wa usajili katika mikoa hiyo, Naibu Waziri Sajini amesema kuwa mafunzo hayo yataleta mabadiliko makubwa kwa kuongeza ufanisi katika kuwahudumia wananchi.
Ndugu washiriki, usajili wa matukio ya vizazi, vifo na sababu zake, ndoa na talaka ni muhimu kwa wananchi, kwani huwawezesha kupata huduma nyingine za kijamii zikiwa ni pamoja na afya, elimu, ajira, kitambulisho cha taifa na kadhalika. Takwimu zinazopatikana baada ya kusajili matukio muhimu ya binadamu zinaisaidia serikali katika kupanga mipango ya maendeleo na huduma za jamii. Ni dhahiri kwamba hata katika mikoa na halmashauri zetu tumekuwa tukitumia takwimu hizi katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo na huduma za kiuchumi na kijamii kwenye maeneo yetu. Hii ni katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa nyakati tofauti ameelekeza waajiri watoe mafunzo kwa watumishi wao ili kuimarisha utendaji kazi na kuongeza ufanisi. Kabidhi Wasii Mkuu ameeleza kuwa sheria ya ndoa nchini inazitambua ndoa za kimila ambazo pia zinatakiwa kuandikishwa ili kuwawezesha wanandoa kutambulika kisheria na kupata vyeti vya ndoa. Sahihi. Ndoa za kimila ni ndoa, zinatambulika kisheria. Kinachotakiwa ni kuzisajili chini ya utaratibu uliowekwa na sheria. Kabidhi Wasii pia ameeleza kuwa uandikishaji wa ndoa za kimila unawahusisha maofisa tarafa ambao ni wasaidizi wa makatibu tawala wa wilaya. Hivyo sasa ni wakati sahihi wa kuweka mikakati ya kuhakikisha ndoa zote za kimila katika maeneo yenu zinatambuliwa na wanandoa kupewa utaratibu wa kuziandikisha ndoa hizo ili ziingizwe katika daftari la msajili wa ndoa. Tushirikiane na viongozi katika ngazi za mitaa na wazee wa kimila wa maeneo tunayoongoza ili kuweza kufanikisha jukumu hili. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kupata takwimu sahihi za ndoa. Ndugu washiriki, changamoto za masuala ya mirathi zipo katika maeneo yetu na zinasababisha wajane na warithi halali kudhulumiwa mali baada ya mzazi mmoja, hasa baba, kufariki. Naamini kila mmoja wetu ameshakutana na shauri la aina hii katika eneo lake la kazi. Hivyo elimu tunayoipata leo itatusaidia kuweza kuwashauri na kuwasaidia wananchi namna ya kupata haki zao. Chanzo kikuu cha matatizo ya mirathi kwa uzoefu ni wazazi kutoandika wosia. Hivyo tutumie fursa tunazozipata za kukutana na wananchi kuwashauri waandike wosia. Kwa kufanya hivyo itasaidia kulinda haki za warithi halali, na pia tuwasisitizie wananchi wafanye kazi na sio kusubiri ndugu afe ili waliobaki warithi mali, hata kama sio mmoja wa warithi wanaotambulika na sheria.
Kwa upande wake, Kabidhi Wasii Mkuu na afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA Bwana Frank Kanyusi amesema wakala imekuwa ikiandaa mafunzo na vikao na wadau wa makundi mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo na kujadiliana namna bora ya kuongeza ufanisi pamoja na kukumbushana wajibu na majukumu ya kila mmoja ili kusaidia katika kutoa huduma bora kwa jamii.
Tumekutana leo kwa ajili ya mafunzo ya siku moja kuhusu huduma za wakala zinazotolewa kwa makatibu tawala wa wilaya pamoja na maafisa ustawi wa jamii kutoka mikoa na halmashauri zote kutoka mikoa ya Mara, Mwanza, Geita, Shinyanga, Kagera na Simiyu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala tumekuwa tukiandaa mafunzo na vikao kwa wadau wetu katika makundi mbalimbali kwa lengo la kuwapa elimu, kubadilishana uzoefu, kuibua na kujadili kuhusu changamoto wanazokutana nazo katika utekelezaji wa majukumu ili kusaidia Kuongeza ufanisi na kuboresha huduma zinazotolewa kwa wananchi. Ni dhahiri kwamba kati ya washiriki walioshiriki mafunzo ya leo wapo ambao ni wageni katika nafasi zao na hata wale waliohudumu kwa muda mrefu. Kuna umuhimu wa kukutana na kukumbushana masuala ya msingi kwa lengo moja la kuwaongezea ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sheria ya ndoa nchini inazitambua ndoa za kimila, ambapo utaratibu wa kuziandikisha unahusisha maafisa tarafa ambao pia ni wasaidizi wa makatibu tawala wa wilaya. Maelezo haya kwa ufupi yanaonyesha umuhimu mafunzo haya katika kuhakikisha ndoa zote za kimila zinasajiliwa na kutambulika. Katika mafunzo ya leo tunategemea kwamba tutaweka mikakati madhubuti ya kuwezesha ndoa za kimila kusajiliwa, hivyo kuwezesha kupata takwimu sahihi za ndoa hizo.
Naye mkuu wa wilaya ya Butiama Mheshimiwa Moses Kaegele amesema kuwa serikali inatambua haina dini ingawa watu wake ni waumini wa imani mbalimbali, hivyo wote wataheshimiwa na kuthaminiwa kwa usawa na kuungana na kushirikiana kama jamii moja katika kufuata misingi na sheria, taratibu na miongozo ya nchi katika kutekeleza majukumu ya kila siku.
Nchi yetu kimsingi tuna watu wana imani tofauti tofauti. Kuna watu wanaamini, mimi kwa mfano mimi ni Mkatoliki, naruhusiwa kuwa na mke mmoja tu kwa imani yangu. Lakini wenzangu Waislamu wao wanaweza kuwa na wake watatu wanne. Lakini kuna wenzangu ambao tunaamini masuala ya kimila wenyewe nao wanaweza kuwa na wake sita saba. Niwaombe sana tuwafungishe ndoa kulingana na imani zao. Sisi serikali hatuna dini, lazima tushughulike na ndoa za watu ili kuwapa uhalali wa kuishi na wao wake zao wao. Ninajua nipo kwa mkoa wa Mara ambao familia nyingi sana wanawake watatu, wanne, watano. Sasa tunapowapa vyeti vya ndoa vile pale vinawasaidia pia kuwalinda watu wengine.
Nao viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali waliohudhuria mafunzo hayo hawakusita kueleza umuhimu wa mafunzo hayo na kuahidi kuwa watayapeleka kwa waumini ili wote waweze kunufaika na huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali.
Kwa majina naitwa Mchungaji Sebastus Malira kutoka kanisa la KKKT usharika wa Butiama, Diocese mkoani Mara. Tupo hapa kwa ajili ya mafunzo muhimu yanayotolewa na serikali na hasa upande wa RITA. Tukiingia kwa ndani sana habari ya usajili wa watoto wapate vyeti vya kuzaliwa, na pia tuna masuala mazima yanayohusiana na uandikishaji wa kupata vyeti hivyo. Pamoja na hilo, kuna mambo ya mirathi. Hii inatakiwa kabla hatujatoka duniani, inatupasa sana kukaa na watoto na familia. Hii inatoa changamoto ambazo zinatukumba wakati wa kutoka duniani. Nakuta watoto au familia inakuwa na shida katika kugawana ile mali. Lakini ni muhimu sana unapoanza hatua moja au nyingine ya kuandika wosia kabla hujafa. Hii inatoa migogoro ambayo inatukumba leo katika nchi yetu na katika mazingira mazima katika jamii. Upande wetu kanisa tumekumbana na changamoto hizo sana na migogoro hiyo mikubwa. Watu wanaleta shida hizo, wanaleta malalamiko, wanaleta hata shida za kuuana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaweka wosia wowote kabla ya kutoka duniani. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wazazi, ndugu, jamaa, jamii na Watanzania kwa ujumla kufanya jambo hili. Ni muhimu sana kuweka wosia katika familia zetu.
Kwa majina naitwa Bilali Rashidi Ntahompagaze, ni shekhe wa kata ya Butiama na ni imamu mkuu wa msikiti ule mkuu wa wilaya ya Butiama ambao uliojengwa na marehemu Gaddafi. Tumefika hapa au nimefika hapa katika mafunzo ya kuhusu huduma za kusajili vizazi, vifo, ndoa, talaka. Kilichotukusanya hapa kikubwa zaidi ni kuhusu mafunzo haya ya vizazi, vifo, ndoa, talaka. Tumenufaika kwa kiwango kikubwa kwa sababu tunapokuwa tunazungumzia masuala haya ya katika kusajili vizazi, vifo, ndoa na talaka, Na hasa katika kuzungumzia pia kuwasajili watoto, hasa wale watoto wanaozalika wapate vyeti vya kuzaliwa. Ni jambo muhimu sana kwanza hilo ambalo tumelipata na tumepata faida pia katika mafunzo haya. Kwa sababu gani ni muhimu? Kwa sababu serikali katika system ya kuajili watu kwanza kabisa lazima wawe na vyeti hivyo vya kuzaliwa, lakini vinatumika pia katika sehemu ambazo ni ajira za sekta binafsi kama watu wanakwenda kuajiliwa. Kwa hiyo ni muhimu. Wito wetu sisi kama viongozi wa dini kwa jamii ni kwamba walifanyie hilo kazi, walichukue kama fursa kwao, wawasajili sasa watoto wao ili kupata vile vyeti vya kuzaliwa wakiwa bado na umri kuanzia 0 mpaka siku 90. Kubwa zaidi ambalo tulijifunza pia katika mafunzo haya ni wasia, kutoa wasia, kwamba sisi viongozi wa dini pia tumelieleza hilo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akieleza mirathi inavyotakiwa kugawanywa baada ya yule baba kufariki au mama kufariki, ile mirathi inavyogawiwa, kwanza isigawanywe ile mirathi kwanza mpaka utekelezwe wasia ambao aliyouacha marehemu. Kwa hiyo wasia ni kitu muhimu sana ambacho jamii ya leo inapaswa kukizingatia sana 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 sana. Mimi leo wakati napata mafunzo haya nimemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona kwamba kumbe hata serikali kupitia sekta hii ya usajili wa vizazi ya RITA, kupitia sekta hii ya RITA katika sekta ya usajili vizazi, vifo, ndoa na talaka, nikafurahi sana baada ya kuwa tumepewa mafunzo ya kutoa wasia kwa baba au mama kwamba baada ya kufa kwangu mimi mali zangu zigawiwe hivi hivi hivi, labda watoto hawa wapate kiasi hiki, watoto hawa wapate kiasi hiki. Nimefurahi kwa sababu wameungana na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kwamba mirathi inapotaka kugawiwa basi kwanza itekelezwe ule wasia wenyewe marehemu aliouacha. Hii inatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe alishatuagiza tuwe na system ya kuweka wasia kabla ya kufa kwetu. Unaandika wasia wako, ni vipi mirathi itagawiwa, lakini vipi unadaiwa madeni hayo. Je, katika mirathi yako kabla ya kugawiwa unataka ifanyweje? Basi itakuwa ni jambo jema sana na litaepusha migogoro katika jamii baada ya wewe baba au mama kufariki ghafla au kwa ajali au kwa maradhi na vitu vingine.